Bado senge mle.
Na nyuma nako umeshashuka.
Kote tayari kule.
Nikikwambia nishike picha unakataa. Unanishika video bila hiyo video yangu si utaipeleka hiyo. Unapata hela.
Naye mwenyewe kwao.
Asante, asante Baba, asante Mungu mbingu na nchi. Amen, amen, amen. Amen, amen. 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 Okay. Iko vizuri. Iko vizuri.
Ya dunia sio kitu mbele za Koda mkubwa wa Makaya na kati ya Mwanza. The Big Production.
Mwabakane olwashikala numose nkambe ya wimwa yakubakana ekwa. Ah bo. Tani naongeza msenge. Sasa awe wengine kufunga mfumo hapa. Ashwa kupale hela kenda faranga.
Wanadamu tuwe wenye kushukuru alivyo. Niliyoyatenda kwenu sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi.
Na ni bora waje tuambiane ukweli kwamba njia yao mimi siipendi, na hata kama yeye naye haipendi njia yangu, lakini ukweli.
Mbino bichango tole motena neno ano tole momona nibo ta ole umuhimu ilu shauki mweko hano obibyo tumandunga na kanisa nibo aya ibada mbakala ibada tatole muhubiri ntuwa watu muhubiri bano bashika.
Karibu mhubiri wetu, dakika tu kadhaa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mathayo sura yake ile ya 20. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na muda wetu unaokwenda sana. Kwa hiyo tunasikiliza neno kwa ufupi, alafu tunasitisha, tunaenda malaloni. Tunaenda kusoma pamoja na mimi katika kitabu kile cha Mathayo sura yake ile ya 20. Mathayo sura ya 6 mstari wake 26. Tafadhali. Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 26. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maneno matakatifu yanasema, waangalieni ndege wa mwituni, hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala yoyote. Hata hivyo Baba yenu wa mbinguni huwalisha ninyi. Si wa thamani kuliko hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Muda tulionao ni mchache, lakini ni lazima tusikilize neno. Huyu kaishatuacha, lakini neno ni faida kwa walio hai. Haleluya, haleluya. Maana baada ya hili basi kitakachotokea ni sisi kwenda malaloni. Naomba kwanza watoe hili. Naona wanataka kutoa, wakitoa alafu baadaye tufuate taratibu ndogo iliyopo.
Amen. Heri mtu anayeamini
Mungu Baba, heri mtu aifuata njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni na
Basi watu sehemu husika ili kwenda tufuate taratibu chache zilizobaki, alafu tuelekee malaloni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe watu tukae sehemu husika ili tufuate taratibu zilizopo chache zilizobakia ili tuelekee malaloni. Walio wima wanaweza wakakaa kwa muda mchache, baada ya hili ndio tutaelekea malaloni.
Yesu Kristo Bwana Bwana nitakuona mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe kidogo ukimya kwa familia tafadhali. Mtuachie nafasi chache tumalize taratibu tulizonazo ili tuelekee malaloni. Haleluya.
Amen.
Tafadhali, tafadhali naomba mtuachie nafasi ili tumalize tuelekee malaloni. Tunasoma maneno matakatifu. Baada ya maneno matakatifu itakuwa ni nafasi ya sisi kuelekea malaloni. Tunasoma katika Mathayo sura yake ile ya 5 mstari wa 26.
Maneno matakatifu yanasema, waangalieni ndege wa mwituni, hawapandi, hawavuni, wala hawana ghala yoyote. Hata hivyo Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si wa thamani kuliko hao? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuongee na mtu ambaye atakayelisikiliza neno katika jioni ya leo. Maneno yanatuambia kwenye kitabu kile cha Mathayo, havilimi ikiwemo ndege, hawalimi wala hawaweki ghala na wala hawapandi, lakini japokuwa hawalimi, hawaweki ghala, hawapandi, Mungu wa mbinguni anawalisha. Bwana Yesu. Kwenda mashambani kutafuta chakula, wanajilisha wenyewe, lakini pia wanalisha vitoto walivyo navyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika kila jambo ambalo Mungu alilokuwa amelipani, ameanza kutufundisha kupitia viumbe ambavyo aliviweka ili sisi tuvimiliki, viwe chini ya umiliki wa sisi tulioumbwa kwa mfano wake. Ndio maana anasema japokuwa anawalisha ndege hao, je, ninyi niliowaumba kwa mfano wangu si thamani, sio wa thamani, sio watu muhimu kuliko wao? Maana yake kama anawalisha wale, anawaongoza katika njia za utafutaji, na sisi tulioumbwa kwa mfano wake, ana uhakika wa kutuongoza tunapohitaji kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani uwaga ninamshirikisha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nani uwaga ninamshirikisha katika kila shughuli ninayoifanya? Na ili umshirikishe Kristo katika shughuli unayofanya, lazima uwe wa Kristo. Na maana barabarani watu tunakutana, wapo wengi sana barabarani watembeza vyombo hivi vya moto ikiwemo pikipiki, lakini ujue mwenzako ambaye anatembeza amemshirikisha nani? Nani anamuongoza katika safari yake ya utafutaji? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kitu cha ajabu sana, umekaa lakini hauna nafasi ambao kuna mtu uliyemwamini aliye na uwezo wa kukuwezesha wewe ili ufikie mafanikio ya kile unachokifanya, lakini pia akulinde mabaya ambayo yanaweza kukutokea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa licha ya yale tunayoyafanya katika utafutaji, ni lazima tumshirikishe Mungu ambaye alituumba sisi kwa mfano wake. Kwenye shughuli zako unamshirikisha nani? Ndio maana Mungu amewaambia wana wa Israeli, Mungu amewaambia wana wa Israeli ya kwamba watoke waende katika nchi ya ahadi, lakini yeye ndiye aliyekuwa kiongozi, aliyekuwa anawaongoza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yeye ndiye aliyekuwa kiongozi. Moses alikataa malaika asiongoze, akasema nataka Mungu wewe, licha umenituma kupeleka taifa katika sehemu husika, lakini wewe ndiye uniongoze. Wewe katika safari zako nani anakuongoza? Kuepushe na mabaya yote katika mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Licha ya majonzi tuliyo nayo, lakini kikubwa ni kuamini nani uliyemwamini anayekuongoza. Wapo watu ambao wameamini kile ambacho walicho nacho, ndio maana wengi wanaongozwa na mailizi yanawalinda, wengine wanaiendea miungu inawalinda, lakini wewe unamwendea nani anayekulinda katika kile unachokifanya, kwa shughuli unazozifanya, ili Mungu akulinde. Mungu hawezi kuweka ulinzi wako juu yako na wewe hujamwamini Kristo. Kristo anasema hakuna aifikaye kwangu asipovutwa na Baba. Kwa ili ufike kwa Kristo, Mungu anakuvuta kwa Kristo. Unapomwamini anaweka ulinzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unayo hapa, hakuna anayejua taratibu ya miaka yake. Hakuna anayejua kalenda ya miaka yake. Hata uwe mzuri kiasi gani, hakuna anayejua kalenda. Haleluya. Sasa katika kalenda yako ni nani uliyemwamini Anayekuongoza licha ukifa ufe katika yule uliyemwamini, maana utafaidi yule uliyemwamini, atakufaidisha kitu. Ukiwa kwa Kristo unafaidika kurithi milele pamoja na yeye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa wewe ulioko mahali hapa leo, Mungu amependa kusema na wewe kwa habari ya utafutaji wako na kwa habari ya nani anayekuongoza, kwa habari ni nani anayekulinda, ili akulinde wewe ni wa kwake, maana hawezi kumlinda asiyokuwa wa kwake. Ndio maana aliambia wanafunzi, amkeni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo unapokuwa wa kwake, anakupa msukumo wa kuomba, anakuepusha na majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Paliopo mafanikio lazima majaribu yatokee. Nani anakulindaga mpendwa? Licha tumempeleka mwenzenu ametangulia na mwenzetu ametutangulia, lakini kikubwa lazima utambue ulioko mahali hapa. Acha wakupiga kelele wapigie, lakini wewe maisha ni ya kwako wewe peke yako. Nani uliyemwamini? Nani anayekuongoza? Amen.
Amen. Barikiwe sana. Yesu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasaa mzuri wa kufanya changizo kwa ajili ya familia. Nitaandika wimbo kwa ufupi tu, na kila yeyote ameleta sadaka yake kwa ajili ya mchango wa familia aje aweke pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hao mpendo tumeenda, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamebaki wanahitaji msaada wako. Piga ngoma kwa dakika 2 tu tafadhali.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Basi ni wakati mzuri wa kutoa sadaka.
Msalabani kuweka katika utumwa, nimeokoka. Nafurahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia siku zote, nimeokoka.
Tafadhali, ni wakati wa matoleo tafadhali. Peleka chango familia tafadhali. Kwa ajili ya familia tafadhali.
Michango kwa ajili ya familia.
Yesu Bwana Yesu asifiwe. Ni wasaa mzuri wa kwenda malaloni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu, ni wasaa mzuri wa kuelekea malaloni, tunahitaji utangulizi wako, utuongoze, utupiganie katika safari hiyo. Ninavunja kila ovu kwa mwovu shetani, Bwana tangaza ushindi kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuongoze Bwana katika safari hii.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen.
Bado tafuta boda braza.
Boda. Sanduku mbona iko sanduku wapi?
Maisha yangu yote nimempa Bwana.
Maiti iko wapi? Bado kule. Yaani vipi kumene?
Ana olonge mbraza.
Mchina. Uko na dakika mpige kiongozi pale pikipiki.
Pale kote uligusagusa.
Kote.
Haya.
Sasa.
Sasa inaisha hiyo.
Omalonde mapashira mishito
Wachimale Mapongezi.
Waema. Obe gaso. Pikipiki obena ya o na bo na lo tajiri.
Hata hapo utaweza ukasimame. Tutanyanyua.
Hata hapo anaweza kusimama, atageuza baadaye.
Paketi hapo, paketi hapo.
Kamera toka hapo, kamera.
Igeuze, igeuze.
Nyuma.
Kichwa kile kule. Kichwa kile kule.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba swala la kuhusu picha itakuwa ni ugumu, si ndio?
Wewe uko wapi? Ndio.
Itakuwa huko. Ninasoma hili andiko katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 ukianza ile 18 inasema, ardhi itakulalia miiba na magugu, nawe itakubidi kula majani ya shambani.
Nakuja.
Kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotoliwa, maana wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Karibu viongozi wa makanisa, familia, jiji,
Ah, wewe muone blaza wana. Wewe mchanganye.
familia, viongozi wa makanisa.
Wewe muone bro. Ah, angalia blaza kwanza wana. Ah! Wewe blaza. Wewe blaza.
Natafuta mademu mamoya hapa wa kutafuna nayo.